Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za wizi wa mifugo na kuchinja bila kufuata taratibu za afya. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Heri Musa, ambaye ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Mjini, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuthibitisha nguvu zilizotumiwa na jeshi la polisi katika kufanikisha zoezi hilo sambamba na kutoa wito kwa jamii.
Kuna tukio hilo la kukamatwa kwa mhalifu ambaye alikuwa akijiandaa akiendelea na uchinjaji wa ng'ombe ambao tulikuwa tunawatuhumu ni wawizi majira ya saa 10:30 hivi alfajiri huko Kiziwa Maboga, na mpaka sasa tunamshikilia kijana mmoja na tunawatafuta wengine wawili ambao kwa shughuli za upelelezi si vyema tukamtaja jina lake kwa sababu bado tunaendelea na kutafuta watu wengine. Cha msingi tu ni kwamba hilo tukio limetokezea. Ng'ombe hao walikuwa wanaendelea kuchinjwa ingawa hawajakamilika kuchunwa, lakini tunatoa mwito sasa kwa watumiaji wetu wanaouza nyama, taratibu lazima za kufuata uchinjaji wa nyama zifuatwe, wenye mabucha na hata wanunuzi. Tusinunue nyama tu ambazo hazikuwa katika viwango, kwa sababu tunaweza tukawa tunanunua nyama tunajipelekea maradhi katika majumba yetu bila kupitia kwa taratibu zilizowekwa na idara ya mifugo.
Ilikuwa ni majira ya saa 11 alfajiri KTV ilipofika eneo la tukio huko Tomondo, Ziwa Maboga, baada ya kupata taarifa za tukio hilo toka kwa raia wema, na ilikuta tayari vijana wawili wakiwa na ng'ombe wawili waliochinjwa na kuchunwa ngozi nusu wakiwa wamepakizwa kwenye gari la polisi. Baada ya takriban dakika 20 tulifika kituo cha polisi Mwanakwerekwe walikoteremshwa vijana hao na mizigo yao. KTV ilirudi kwa mara nyingine tena eneo la tukio, sehemu ambapo palifanyika uchinjaji wa wanyama hao, na ilizungumza na wananchi wa sehemu hiyo. Wao walikuwa na haya ya kusema.
Kazi hii ya kuchinja ng'ombe hapa ni kila siku, kwa sababu ndo kazi yao ya fanya biashara. Lakini mazingira ambayo wanachinja ng'ombe hayaridhishi kuchinja ng'ombe, sababu ndo nyama inaliwa na binadamu na ng'ombe hajulikani yuko vipi. Kwa hiyo anatuchinjia ng'ombe, anatuuzia mambo ya kienyeji yenyeji tu. Kwa hiyo sisi wenyewe inakuwa hatupendi hii hali, lakini ndo hatuna va kufanya.
Kama inasadikika kwa kweli, hasa kama ng'ombe ni wawizi walioletwa katika maeneo haya kuchinjwa, basi na kama wahusika wapo walioshiriki swala hilo la kuchinjwa ng'ombe wawizi, basi wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu swala hili la kuchinjwa ng'ombe kiholela holela vile vile kweli linachangia kiasi kikubwa cha uchukuliwaji wa wanyama kwenye mazizi kwa kuibiwa, kwa kuchinjwa sehemu zilizokuwa ni za kiholela holela.
Matukio ya wizi wa mifugo visiwani Zanzibar, hali ambayo inawapa wakati mgumu wananchi.